Huzuni, vilio na simanzi vimetawala kwa wakazi na wavuvi wa mwalo wa Mitatu ulioko katika kata ya Mkuyuni jijini Mwanza baada ya mtumbwi kupinduka na kusababisha kifo cha baba na mtoto wake, wakati mvuvi mwingine aliyekuwemo ndani ya mtumbwi huo akinusurika kifo. Kwa mujibu wa Kaimu Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza, Ramadhani Kamo, ajali hiyo ilitokea alfajiri ya kuamkia Julai 26 mwaka huu baada ya mtumbwi waliokuwa wakitumia wavuvi hao kuzongwa na mawimbi na kupinduka ndani ya Ziwa Victoria.
Jana mnamo kwenye saa 3 kasoro tulipata taarifa kutoka kwa wananchi wa maeneo ya Mitatu wakitufahamisha kwamba kuna tukio la wananchi ambao wamezama na mtumbwi wakiwa katika harakati zao za uvuvi wa samaki, na chanzo wanasema kwamba ni upepo ambao ulikuwa ni mkali sana. Na baada ya hapo sisi tulikuja kwenye eneo la tukio, lakini baada ya hapo tuliwashauri kwamba hatuwezi kufanya kazi saizi usiku isipokuwa mpaka kesho asubuhi. Na kweli asubuhi mapema tulikuwa tumefika kwenye eneo la tukio, na mpaka kufikia majira ya saa 8 tulikuwa tumebahatika kuokoa miili ya marehemu. Marehemu hao ni baba na mtoto.
Kwa uchunguzi wenu, chanzo cha ajali ni nini?
Chanzo cha ajali ni upepo mkali uliokuwepo ziwani.
Kuna wito wowote labda au kuna changamoto yoyote kwanza mliokumbana nayo wakati wa kuokoa?
Okay, changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Kwanza hatukuwa na waelekezaji sahihi ambao walikuwa wanatuelekeza kwamba watu walizamia sehemu gani, lakini kwa jitihada za waokoaji wamejitahidi na kufanikiwa kugundua kwamba ni sehemu gani.
Kikosi chako kilikuwa na askari wangapi ambacho kimeongoza operation?
Askari jumla walikuwa 13 na afisa kama wawili.
Wito wako labda kwa jamii na wavuvi kwa ujumla.
Wito wangu kwa jamii na uvuvi kwa jumla, ina maana kunapotokea tatizo lolote ni vema wakatoa taarifa mapema pale tukio linapokuwa limetokea, kwa sababu ukifikiria kwa tukio hili ina maana ilikuwa kuanzia saa 11, lakini taarifa tumekuja kupata saa 3 kasoro usiku, kitu ambacho sio utaratibu wa hali ya kawaida. Kunapotokea tatizo natakiwa mapema tu wanatupa taarifa, then tunakuja basi tunafanya maokozi ya haraka sana.
Tunaona ajali ilivyotokea, miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana kuwepo ni wavuvi hao ambao ni marehemu na yule aliyenusurika kutokuwa na vifaa vya kuwakinga.
Ndio.
Wewe unalizungumziaje hili?
Tutoe wito kwa ndugu zetu wavuvi hawa, wanapokuwa katika harakati za utafutaji au uvuvi, natakiwa wajicamouflage na maboya, unaona, yani vile vifaa ambavyo ni kinga kwao endapo kutatokea.
Kwa mujibu wa kamanda huyo, miili ya wavuvi hao ilinasuliwa na kupelekwa katika hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Mwanza ya Sekou Toure. Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mkuyuni, Donata Yusuf, aliwataka wavuvi kuwa makini wawapo majini, hasa katika kipindi hiki chenye mawimbi na upepo mkali ili kuepusha ajali za majini.
Hawa wenzetu ni wavuvi kama kawaida. Unajua changamoto za shughuli ya uvuvi. Haya ni matukio huwa yanatokea kwenye ziwa, lakini niwaombe ndugu zangu wavuvi, kipindi hiki cha upepo mkali sana wa kiangazi tuwe na tahadhari kubwa, sababu upepo unapokuja ndio unasababisha madhara kama haya. Hakuna mtu anayependa kutokea hili tukio, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Nao wakazi wa mtaa huo walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na ajali hiyo.
Naitwa Evelina Jerasa, mimi ni mkazi wa Shebe. Kwa hiyo huyu baba tulianza naye biashara ya kuwa humu humu mwaloni, tunapatana tu mwaloni humu tunauziana mboga. Tumeuziana mboga na huyu baba, kwa kweli alikuwa ni mchangamfu, alikuwa ni mcheshi ambaye alikuwa hapendi yani mtu anyanyasike. Ina maana hata yule aliyekuwa chini alikuwa anamuinua, hata kama hauna mtaji, nakwambia chukua tu hizi mboga kauze, utaniletea hela.
Kwa majina naitwa Vilimini John Chale. Mimi nadhani watumie mitumbwi ya mashine kwa sababu kidogo ina mipana hapo na mirefu kwenda juu. Kwa hiyo hata ukipiga wimbi kidogo inaweza ikahimili kwenye wimbi.